For Champe and others. And mambo inachemka, inachemka sana sana sana. Mmeona huyo gaidi? Hmm? Huyo gaidi alihandwa, akahandwa. Hataki kusema kwenye wana, hataki kusema wakubwa wake, hataki kusema mali hao wengine wenye wanatafutwa wako. Na guess what? Anajua. Imagine he knows everything and he's trying to hide everything from these two officers. Wamejaribu kumuuliza Champe na hao wengine na Baba Kafue na Baba Senior wako wapi? Na wenye wamewateka wako wapi? Hataki kusema, ati anasema ati hataki kusaliti hiyo genge yao. We, kumechemka. Kumechemka sana sana sana. Huyu gaidi hadi anasema afadhali mniue kuliko kusaliti kikosi changu. Hadi kuna kuwa na watu wenye wanaweza kufa juu ya watu wengine. Mi siwezi, imagine I can't. Uff, siwezi kufa juu ya mtu. Afadhali niseme kile kikaina keine. Mi ni Mkikuyu. Afadhali niseme. Imagine anajaribu kufuatiliwa. Anaulizwa Champe na hao wengine wamefichwa wapi? Specifically. Imagine he exposed how much they have been selling per day drugs. Ali expose. You guess what? Ati wamekuwa wakisell per day 2 million, above 2 million. Kwa hiyo watu wetu wanaharibiwa na hizi drugs. Na wenye wamefungwa huko, wenye wameshikwa huko, wenye wametekwa, bado they are still continuing to be drug, to be, yani inaitwa aje? Wanaendelea bado kudungwa madawa, which is not good. Woi, afisa, fanyeni hima muokoe hao watu, cause we Senior Dave, you have the strongest officers. Hao hawakai kuogopa. They are not wakora kama wale wengine. Hao wengine walikuwa wakora. Mbona na nikisema walikuwa wakora? Cause they reacted fast. Wali react fast. Ndo maana walijulikana ni wakora mapema. So Fred is back. Fred is back and anafanya kazi vizuri. And yeah, you saw wakivisit Officer Charles kwa hosi. They were never allowed to shoot. Yeah, that's why you never saw them. Yes. So our officer, including Fred, they are good. They are good. They can do this very nice, very nice. Trust you me. These officers, they are doing great. They are doing great. Hata nyinyi wenyewe mnaona. Walienda wakakamata gaidi, wakamhanda hapo. Ni venye tu hataki kusema ukweli, hataki kufichua siri zote, hataki kufichua siri zenye hawa officers wanataka kujua. You know, there is kujua vitu in details. Ndo hata kama wanataka kwenda kuokoa, wajue where to start. You know? They want to know where to start. Yes, wako kwa hiyo msitu, but ni lazima wakuwe na mtu wa kuwa direct mwenye amekuwa huko, kama huyo mwenye walikuwa wamemhanda hapo. Huyo gaidi, imagine, hataki kusema ukweli. Hataki kusema ukweli kabisa, totally amekataa.
Amekataa kabisa kusema ukweli. You know, I'm shocked. Reason behind, ati aliandikwa ni mwajiriwa pia yeye, ni mwajiriwa wanauza madawa. So hata yeye kumaanisha he uses the same drugs. Of course you can't be selling bangi and you are not using. So automatically ni kama hata yeye mwenyewe ako kwa hizo dawa bado. So you guys subscribe to this channel because hottest news is coming, okay? So subscribe, like this video, leave a comment, tell me what you think about today's video. And I'm so happy in seeing you watching me, and yes, for joining this team. Yeah, I'm so happy. So mkuwe blessed and let's continue. Ni lazima tupate hawa kina Champe bana. Ni lazima tuwapate whatever, whenever. Yani, any means, we must get to these people. We must get them. 'Cause watoto wetu wanahangaishwa. You guys, I'm out for now.